Mimi tena wabunge, na kama kawaida nawakaribisha kwenye Original East Media. Basi jana kama tulivyoona ilikuwa ni siku moto sana Instagram, yani kiliwaka, ilikuwa ni moto moto. Haya yalitokea baada ya mdada anayekwenda kwa jina la Grace Kisaka kuachia video zake za ngono, ambapo alionekana anaenjoy sana. Manake kwenye video hizi alikuwa anatoa sauti za kimahaba sana sana kabisa, hata mtazamaji ulikuwa unajihisi kama pia wewe unataka uanze kitendo hicho dakika hiyo hiyo kumtazama huyu dada. Kwa kweli huyu dada alitupa hisia kwamba anaenjoy sana. Huyu dada anasoma kwenye chuo cha EFM, na basi kwenye video hizi huyu dada alituonyesha maumbo yake yote, ila moja tu nampongeza huyu dada, alionekana msafi sana. Manake pia alikuwa ni sio video za ngono peke yake akifanya hicho kitendo, bali alitupia pia video za kutwerk. Yani alikuwa anatwerk akiwa uchi kabisa, anatuonyesha maumbile yake yote kabisa, mtu ungeweza kuona kila kitu. Huyu dada ni mrembo sana, ana umbo nzuri sana na figa nzuri sana, na ameshangaza watu, yani ameshangaza umma kabisa dunia nzima. Kwa nini ameachia video kama hizo? Kwa nini alijirecord akiwa anafanya kitendo cha ngono na akaamua kuachia kipindi hiki? Especially watu wengi wanasema kwamba ameachia saa hii sababu amejulikana, manake baba yake aliyekuwa hamfahamu maisha yake yote amepata kujulikana ni mtu maarufu, na baba yake mzazi alimtangaza rasmi kwamba ni mtoto wake wiki kadhaa zilizopita. Si wengi wanasema huyu msichana ameamua kuachia hizi video ili atafute fame, lakini wengi hatuelewi kwa nini ameamua kutafuta fame kwa video za uchi, yani hata nisiseme uchi, kwa video chafu kiasi hiki. Basi Grace hakuishia hapo, manake tangu jana kuna stories zimekuwa zinasambaa kwamba Grace amejiua sababu ya hizo video zenye zimekuwa zinasambaa kwenye mitandao. Na basi Grace ameamkia na ujumbe mzito sana. Sisi tulifikiri atakuja na video ya kuomba msamaha ama ujumbe wa kuomba msamaha. Basi Grace badala ya kuomba msamaha amekuja na ujumbe huu kwetu sote. Sambaza habari kwamba mimi nimejiua. Just stop those nonsense, cause I know the society think it's all my fault, but I don't care about what the society thinks. But I feel sorry for my parents, Mzee Kisaka. Thanks my mom for taught me to be strong woman. I'm sorry. I think hapo alitaka kusema thank you to my mom who taught me to be a strong woman and I'm sorry. Basi huu ndio ulikuwa ujumbe wa Grace Kisaka. Hajaonekana kuomba msamaha, any kind of apologies. Ujumbe wake ulikuwa short and clear. Na kwa kweli hii inaonekana kama imekuwa trend Bongo. Like tukiangalia Gigy Money pia alishawahi cheza akiwa uchi hapo, Amber Rutty pia ameshawahi fanya mambo fulani hapo ya kushangaza hivyo uchi uchi. Ila tofauti ya Grace ni kwamba watu wengi wameipenda video za Grace na wamemsifia sana alivyo msafi na mrembo, na watu wengi especially wanaume wanamtamani, wanataka connection. Lakini sisi hatukutegemea kwamba huyu mtoto mdogo hivi atakuja na hataonyesha regret wala kuonyesha kwamba she is sorry for what she did. Hakuonyesha regret, anaonyesha like she likes what she did na yuko proud of whatever she did. Well, video za ngono zinakuanga na positive impact na negative impact. Kwa upande wa positive impact ni kama vile kama anataka kuwa socialite maisha yake yote kama kina Kim Kardashian, which I don't know if it's advisable hii Bongo. Nake Grace ni msichana ambaye bado yupo chuo. Kwa maoni yangu angeendelea na masomo yake kwanza before aanze skendo kama hizi. Manake kama anataka afanye kazi nyingine ya heshima kama corporate vile, video kama hizi zinaweza muaffect sana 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 na akaregret maisha yake yote. Manake Grace, usisahau, internet doesn't forget na internet ina save kila kitu. So Grace, sisi kama Original East Media tunakuombea na kukuwish maisha mema ya mitandao. Manake inaonekana kama sasa umeshatoka, umekuwa famous, kama hiyo ndio ilikuwa nia yako, basi maombi yako yametimia. Kwa kweli sisi tulitegemea utarudi na apology, like utuambie ni mtu mbaya amevujisha video zangu nini nini, lakini inaonekana umependelea kitendo hichi, na pia inaonekana kama hata umevujisha mwenyewe video hizi kimakusudi. Basi sisi hatutaki kukuadvise sana ama kukukosoa, tunasubiri tuone part 2 itakuja nini baada ya hili tukio, na tunakutakia kila laheri. Basi kwa leo ni hayo tu wabunge, naomba muendelee kusubscribe, kuweka on notification zenu na msisahau kucomment, pia kulike. Mimi na sign out, tukutane wakati mwingine, kwa herini.